Demografia nyingine inatupeleka kwa wanandoa. Wanandoa, mambo ya ajira inahusishwa sana kwa karibu sana maradhi ya akili. Ndio maana toka mwanzo kuna sehemu niliongea nikasema, yani kuingia kwenye ndoa hujajipanga, wewe jiandae kwamba unaingia kwenye mikiki mikiki. Utapigwa matukio sana, lazima utulie. Una uwezo mzuri, biashara lazima ivurugike. Yaani kule unaenda kuchomolewa nyaya kwenye ndoa. Umejipanga? Umejipanga? Kama hujajipanga tulia hivyo hivyo. Kwa sababu haijaandikwa lazima uoe na kuolewa ndio uingie mbinguni. Jamani, si ndio? Ukiona huyu unavyomuona tu tunavyofanya dating, kichwa chake kama mbogo huyu, hebu ngoja niahirishe kwanza kuoana naye huyu. Si akanifanya hata Yesu nimuone hana maana. Huyu siwezi kuolewa na huyu jamaa. Mkali sana. Akikuona online unachati na nani? Huyu kaka. Huyu hana utulivu. Akishanioa huyu maelekezo atakuwa mengi kuliko hapa. Na kupigia simu upokei, ulikuwa unaongea na nani? Nilikuwa naongea na baba yako. Baba yako si aliomba ile hela ya nauli? Ndio nilikuwa naongea. Okay. Sasa huyu baba vipi? Nisiongee na watu kwenye simu. Kwa hiyo hii simu ya kazi gani? Niongee na yeye asubuhi mpaka jioni. Eti jamani, inawezekana? Na hakuna baby Januari mpaka Disemba, ipo hiyo? Hakuna. Saa 6 huyo nimekuletea lunch box. Nakufuata. Huyu sio mtu mzuri huyu. Mbona yuko obsessed na mimi huyu? Unajua nimekuoa, inabidi uache kazi sasa. Utakuwa mama wa nyumbani, nitakulipa. Hayo maoni ukiyaona tu jua huyu mtu anatakiwa atibiwe akili kabla kuoana na mimi.